Ambao unaamsha kanisa. Unajua siku hizi makanisa za siku hizi hawataki kuambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa unapata mtu amechukua kanisa kuwa kibinafsi, anasema ya kwamba hii kanisa ni mimi nilianzisha. Sasa ni yeye anatoa kila kitu ambayo inafanyika kwa hiyo kanisa. Yeye ndiye anasema vile vitu zinafaa zifanywe, vile mipango vinafaa ziendelee. Hakuna mtu yeyote anaruhusiwa kutoa mawaidha mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa katika kanisa la Mungu, kama kanisa hiyo ni ya Mungu, kila mtu ambaye ako mahali pale, awe ni yule anafagia kanisa, ule ambaye anapanguza viti, ule ambaye anacheza mitambo, kila mtu ni wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote ni wa maana katika ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana Mwinjilisti Justus, na akazidi kuachilia neema na ufunuo zaidi kwa sababu ya neno lake. Na kwa sababu tunasikiliza neno hili, pia Mungu atupatie uwezo tutoke kule nje na tukafunze pia wengine wakajua kwamba kila